Alikuwa amekaa na hivi vijiwe au kokwa hizi za tende, tusabihu bihi, akileta tasbihi kwa kutumia hivi kuhesabia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruki bima huwa aisaru alaik, je, nikueleze lile ambalo litakuwa jepesi zaidi juu yako, min hadha, kuliko ni kutumia haya mawe au hizi kokwa za tende. Maana ya Mtume, unataka kupata idadi ili uoneshe umepata kiwango kikubwa cha tasbih. Nikupe maneno ambayo ukiyasema hayo hata kama yatakuwa machache, lakini utaondoka na rundo la thawabu. Ndio mantiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruki bima huwa aisaru alaik, je, nikupe habari juu ya lile ambalo litakuwa rahisi zaidi kwako, min hadha, kulikoni hili. Au alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruku bima huwa afdalu alaiki min hadha. Moja ya maneno mawili alitumia, rawi ameonyesha shaka lipi lilitumika, bima huwa aisar au bima huwa afdal. Na ashak fi matn la yuathir. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema subhanallahi adada ma khalaqa fi sama. Sema neno hili, subhanallahi adada ma khalaqa fi sama, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma baina dhalik. Maneno haya ukiyasema haya, wewe huhitaji kuhesabu umesema mia ngapi. Hili moja lina thawabu nyingi sana. Ukisema subhanallahi adada ma khalaqa fi sama, utakasifu ni wa Allah kwa kiasi cha idadi ya alivyoviumba mbinguni. Yani subhanallah kwa idadi ya vilivyopo mbinguni. Nyota ziko ngapi? Sawa sawa, eh? Kuna malaika wangapi mbinguni? Anajua Allah. Subhanallah adada ma khalaqa fil ard, utakasifu wa mawi ni wa Allah kwa kiasi cha idadi ya alivyoviumba ardhini. Kuna michanga, idadi ya mchanga ni ngapi? Idadi ya miti ni mingapi? Idadi. Basi Mwenyezi Mungu ametakasika kwa idadi ya hivyo vitu. Subhanallahi adada ma baina dhalik, utakasifu ni wa Allah kwa idadi ya vilivyopo kati ya mbingu na ardhi. Hapo katikati hapo Mwenyezi Mungu anajua vilivyopo idadi yake, na mtakasa Mwenyezi Mungu kwa idadi ya vitu hivi. Mtume anasema hii utakuwa umesema tasbihi kwa idadi ya vitu vingi sana, hivyo wala hautohitajia kuhesabu ufike 50, 70, 100, 500. Sema maneno haya, subhanallahi adada ma khalaqa fi samaa, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma baina dhalik. Lakini pia useme subhanallahi adada ma huwa khaliq, utakasifu ni wa Allah kwa idadi ya vile ambavyo yeye ni mwenye kuviumba. Adada ma huwa khaliq, idadi ya vile ambavyo yeye ni mwenye kuviumba, aliviumba huko na anaendelea kuviumba huko baadaye. Sawa sawa. Ismul fa'il ameileta hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibara ya mwisho ametumia ismul fa'il, huku nyuma ametumia fi'l madhi, adada ma khalaqa fi sama, huku amesema adada ma huwa khaliq, kuonesha huku adada ma khalaqa alivyoviumba tayari. Lakini ismu fa'il inapotumika ismu fa'il fahuwa yadullu ala hadha zaman wa zamanu alladhi ba'dahu, alivyoviumba hivi sasa, alivyoviumba muda uliopita na atakavyoviumba baadaye, vyote utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema maneno haya utakuwa umesema maneno yenye thawabu nyingi zaidi, na utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara nyingi kulikoni haya mawe uliyoweka. Idadi hii ya mawe uliyoweka hapa, hii ni chache sana. Sema hivi, utakuwa umeleta tasbihi kwa idadi kubwa sana. Usiishie katika subhanallah peke yake, pia useme wallahu akbar mithla dhalik, useme Allahu akbar mfano wa hivyo, Allahu akbar adada ma khalaqa fi samaa fi al-ard, Allahu akbar adada ma baina dhalik, Allahu akbar adada ma huwa khaliq, walhamdulillahi mithla dhalika. Na useme alhamdulillah mfano wa hivyo, alhamdulillah adada ma khalaqa fi samaa, alhamdulillah adada ma khalaqa fi al-ard, alhamdulillah adada ma baina dhalik, alhamdulillah adada ma huwa khaliq, wala ilaha illa Allah mithla dhalik, wala haula wala quwwata illa billah mithla dhalik. Utaleta nyiradi hizi zote kwa kusema mfano wa hivyo ulivyosema.